Number one, Mr. Speaker, the president is enjoying his visit in the mountain. I said here 2 weeks ago, the president will not be disappointed. Tumetengeneza mambo huko, rais umeona, wale wadogo wanahekuheku, wachana na wao. Mr. Speaker, in the Bible kuna kipofu aliponywa na Yesu. And when he was healed, the Pharisees went to interrogate him. Wakamuuliza, umeponywa na nani? Amekufanyia nini? Huyo mtu ni mzuri. But the blind man replied, mimi sitaki kujua huyo mtu kama ni mzuri ama alikuwa nani. What I know, I was blind since birth, but now I can see. Sisi watu wa Mount Kenya ambao tumekuwa blind, tumereform. Rais William Ruto, tunakuambia fanya kazi hii miaka 2 umebakisha. Ulituambia contract ni miaka 5 na ukasema we mwenyewe tukifika pale miaka 5 tutagauge kama uko sawa tukurudishe, kama hauko sawa, it is unfair to judge you halfway your term. Fanya kazi rahisi, tukifika pale mwisho tutaona maneno vile itakuwa. Hii maneno ya kelele ingine hao watu wametoka kwa serikali, mtosheke mahali muko, kwa sababu wakati mlikuwa kwa serikali hamkuwa mnaongea. Ukifutwa kazi, ukidivosiwa, kubali, wacha bibi wengine waolewe, boma iendelee, kazi ifanywe. Asante Mr. Speaker. Thank you.
Mjue the problem tuko nayo kwa hii nchi yetu ni kwa sababu gani? Inaitwa Ecclesiastes what? 10:16. Wacha nisome musikie. Wale wana agitate what? Yes. I don't know, sijasoma sana, nimewachia class 3, lakini hiyo umesikia hiyo. Just class inaitwaje, Mr. Speaker?
Ecclesiastes.
Hata speaker ameshinda kusema.
Ecclesiastes.
Yes. 10:16. Wacha nisome kwa good news ndio tutumianga. Sikiza, Gen Z, come hear this. A country is in trouble when the king is a young leader. Si mimi, si ni Biblia. So be careful. Si nisome tena. A country is in trouble when its king is a young and their leaders are eating, feasting all night long. A country inakonga kwa shida kama kiongozi wetu ni mdo. So Gen Z, ngojeni kwanza, tutakuja. That is the Bible. So nasema hivi, wacha niendelee. Nimesema hiyo ni Biblia. Yes. So nasema hivi, ni Biblia. Si last time, the reason why tuko na shida, si last time mlisema baba ni mzee. Si last time mlisema baba ni mzee, tukaweka young. Kwa nini mnajitetea sasa? Tulieni. So that's why nasema hivi nikimalizia, Mr. Speaker. I want to advise my fellow Kenyans. If you want to change this country, first of all, pray for God to give you wisdom. But tunaenda kwa uchaguzi, we are going to vote. Sometimes tunaenda kupiga kura, we are vote with emotion, with tribal line, na feelings zingine si za kawaida. That's why we make wrong decision. Hata Biblia mnasoma na hujui. That's why nasemanga, for example, watu wanachukianga viongozi sana. For example, hata sisi Wakristo tunachukianga shetani na tujui shetani anakaaje. Na shetani huyo huyo hata sasa akikuja hapa mtaenda kumuona. Si hata mmependa shetani, kuja to witness. So it's nasemanga hivi, hii siasa yetu ya Kenya is like tunakuanga very innocent. We don't know what we are doing. It's like a lady who is faithful to a married man. How is that possible? So my fellow Kenyans, nimeona vile iko. This time round, William Samoei Ruto, huyo ni mkora 34B na nilio na wawarn bado. Government isha ban ukisema Ruto must go. Na kama wewe you're a man and a half, serikali wako hapa. Kuja useme mbele ya kamera, Ruto must go. Kuja useme na useme mahali unaishi peke yake, namba ya simu peke yake tunataka. Kuja tu useme I'm Joakim Onyango, nasema Ruto must go, namba yangu ya simu ni 0723. Sema hapa na tuache mambo mengine. So government wamekaa chini wakasema kwamba the only Ruto must go nimekuachia, Ruto must go forward. Yes, Ruto must go forward. Ukisema hii nyingine, si tuko hapa. Tutawapanga. So yes. Namaliza nikusema hivi. Mimi namaliza kusema hivi. My brother Joakim na Ganga na Kibarenge leo wameniambia, wameniconfirmia wamechukua SHA. So mimi naomba my fellow brothers, wache na propaganda. Chukua SHA, SHA itakusaidia. Asanteni sana.
Mr. Speaker, mimi najua unafanya kazi na unafanya wapi, najua kazi unafanya. Nataka kuanza, Mr. Speaker, Hebrews chapter 13 verse 17. Inasema we have to respect our leaders because our leaders wametoka wameappointiwa na Mwenyezi Mungu. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea hii mambo ya William Ruto kuvisit Central. The other time tuliona William Ruto akivisit Nyanza, tukaambiwa amenunua watu.
Tukasema ni sawa, akinunua watu amenunua watu wa Nyanza. Tukaona ameenda huko side ya kwa Uasin Gishu. Huyu ndugu yangu alirudi hapa akasema yeye ni wa Western, sasa hivi ni wa Uasin Gishu. Unajua Mr. Speaker, tukiona kamera huyu ndugu yangu anaruka kila siku. The other time alisema alikuwa Kondele. So it's not a new thing. Mr. Speaker, hata rais akivisit Central, amevisit wale watu wa Central ndo wamenunuliwa. Na Mr. Speaker, huwezi nunua watu more than 10,000. Tungekuwa tunaona mtandao pesa ikitembea, wengine wanasema hizi propaganda mnasema hapa tumezoea. Hata sisi wakati tulikuwa na campaign against William Samoei Ruto, tulikuwa nakuja hapa tukisema ati William Ruto amenunua watu. But tulikuja kuconfirm hata kama alinunua watu ile wakati, basi alinunua watu pia wa kupiga kura. Vile alinunua watu kutembea Central, I want to assure you atanunua watu wampigie kura. Na ukiona William Ruto ana kazi, ati anazunguka anasema ati ameenda kulaunch police station, kwani hiyo si kazi? My friend, wache siasa. Kuna kijana aliongea hapa wa Ford Kenya, alisema siasa inaanza ushago. Hii ukora wa hii town tunajua my friend. Wengine wataka collect kwa sababu wameona hii media, kesho wataka kurauka kwa ofisi nyingine hapa. Na sisi tumejua wewe piga vipindi, rauka kwa ofisi, lakini rais tunajua anafanya kazi. Mimi nikitaka kuongelea Rais William Samoei Ruto, naangalia zile kazi amefanya kupitia kaunti yangu ya Siaya. Tuliona Uhuru Kenyatta alitembea kaunti ya Siaya na kuna barabara we can point out. There are some maji tunaweza point out. Na William Ruto sasa hivi ametembea. Jamani, nikisema soko nikienda pale sasa inajengwa kata si William Samoei Ruto, nimedanganya? Na nikisema barabara kutoka Luanda inapita Sagam, inapita Ngea, inaingia Siaya town, inajengwa kata si ya William Ruto, hiyo ni uongo? Na nikisema ukweli, Mr. Speaker, wamesema nimesema Mr. Speaker, thank you. Yes. Let me finish. Mr. Speaker, nikiendelea nikimalizia, sisi hatuna shida kwa sababu constitution inasema vizuri, president unaweza mtoa tu kwa ofisi kwa kupitia njia mbili. So long as huyo president si mwendawazimu ama haja resign kutoa ama hajakufa, is either wabunge wamimpeach ama muongoje 5 years. Na sisi tunasemanga kwa sauti moja tukisimama, tuko na candidate 2027 na tuko na candidate anaitwa William Samoei Ruto. Mama, ukiona William Ruto hawezi, tafuta wako, tafuta wako. Nikimalizia, Raila Amolo Odinga kuchagua kuwa rais, na mimi kama jeshi ya Raila Amolo Odinga, we are proud to support Raila Amolo Odinga whether you are dead or alive. Raila akituambia tupande KICC, tumwambie twende chini, tunauliza baba hapa chini, kila mtu utasikia tu pata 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 pata, watu wanaangua kutoka KICC juu. Hiyo ndio tunaitwa, na wale wanasema oh, sycophant. My friend, if you see that's a sycophant, then you are stupid. I'm not sorry to say that. Kwa sababu if you go to Tanzania, kuna party inaitwa CCM. Hata waendawazimu wanafuata CCM. If you go to South Africa, kuna party inaitwa ANC. Mr. Speaker, tukimaliza. Hiyo si sycophant. Sasa nikimaliza Mr. Speaker, na neno moja nikimaliza. We are really, really happy to see the consequences that wale watu wa Mount Kenya wametuletea inawakula kushinda sisi. Government eats own people. Thank you. Na William Ruto for 10 years.
One, I want to congratulate the people of Mount Kenya. You've done a great stuff. And I also want to say that our president is ready and willing to go to any part of this country. They were saying here, some of them here, they were saying that, oh, we are not going to welcome His Excellency. Where? A symbol of unity and a symbol of power was witnessed in those areas. And the projects which are going on, congratulations. And to those who are saying that the president is just walking up and down, doing nothing. My friend, the president is busy launching projects. If in case you are not seeing any, you can go and bring your grandfather to launch those projects. The second one, the Gen Zs. I said it here the other day, and you are like, you're perplexed.
I'm still saying it again. The moment you are leaderless, even chicken have their leaders. Birds around and about have their leaders. How can a normal human being with two balls claim here that you cannot have leaders, you are leaderless, and then you want to be followed? How? Even snakes have their leaders. I am warning you and I'm giving you a piece of advice. No room for you. We will plan you for the next years. The best you can give to yourself, find a place, go for those positions, and then marshal your friends to vote for you. But by saying that you will evade or kind of like make sure that Ruto goes home, my friend, Ruto is going nowhere. We will support him 100%. Lastly, we are grateful and very sad too that George passed on. May his soul rest. Thank you very much.
Kitu imetrend leo na watu wameavoid kuongelelea hii maneno yenye imeshinda kwa mtandao ya Muturi. Kwanza Muturi kabla aongee kitu yoyote, ile mshahara amekuwa akikula bila kufanya kazi, hasa Agosti waka arudishie serikali. Number 2, IEBC imeshakuwa almost ready. Muturi anasema anataka aende akuwe kingpin pale Embu. Anasahau already yeye alisha fail kama MP wa Chicago. Aende sababu kutakuwa na by election, aende asimame kiti tuone uwezo yake ya kisiasa iko wapi. Ataanguka asubuhi na mapema kwa sababu watu walishamkataa. Kwa hivyo asikuja Nairobi kwa TV kudanganya watu ati yeye ni kingpin wa watu wa Embu. Watu waliwacha hiyo maneno ya kingship. Ya pili, naomba niende kwa maneno ya university funding briefly. Hii university funding model, in as much as watu wanasema Ruto ni mzuri ama wengine si mzuri, hiyo funding model number 1 tuweke kando, tuiangalie upya. Tusiwache watu wakose kusoma whereas their parents are paying school fees, they are paying taxes. Wacha model ile yenye iko saa hii, ile yenye inaweka watu wote equal, wacha iendelee. Tukihitaji kubadilisha tutabadilisha. Ya mwisho kabisa, Speaker, nataka niseme hivi na kila mtu kwa serikali asikie ya kwamba tumeshaingia kwa broad based government. Ile vitu yenye Ruto anaenda kusema Mount Kenya, akienda kupapasa watu roho ati ndio warudi pande yake, tunajua ni uoga. Kama watu wa ODM wenye tunafuata baba, tunajua serikali ni nusu mkate, ile nusu yetu apatiane. Raila Odinga mahali huko, tukimaliza maneno ya Oduor, tunataka tukuwe na mkutano, tunaitisha nusu ya mkate na sio tafadhali. Ruto hiyo nusu nyingine imebaki ameshagawia kabila mbili.